Asalamu alaikum, vipi hali wazima? Ramadhani karimu. Karibu tena kwenye channel yangu Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni, hii channel inahusiana na mambo ya Gulf, fursa, changamoto na maisha ya Gulf. Lakini pia kama mwenyeji nafikiri ushajua nini kinachoendelea, lakini nasisitiza msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia jamani, msiskip matangazo. Hilo ombi naliomba sana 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 sana, kwa sababu matangazo ndo yananipa mimi nguvu ya kusimama hapa. Sasa leo nisiwachoshe kabisa. Leo niko na vitu kama vitatu au viwili tu. Kitu cha kwanza, watu wengi walikuwa wananiomba, wanahitaji kujua gharama za process ya safari kutoka Afrika kuja Dubai. Sana sana nazungumzia Tanzania kwa sababu sina uzoefu na pesa za Kenya. Hiki kitu watu wengi sana wamekuwa wakiniambia tuweke gharama, tuweke gharama kila siku, tukasema kesho kesho kesho. Leo nimekuja kuwaletea mrejesho. Sasa ukitaka kwanza, kabla yote, ukihitaji safari, kwa sababu kuna watu wamekuwa wananifuata kwenye inbox au kwenye comment, mtu anakuambia nataka safari, ukimuuliza na passport, sina passport. Kwanza kabla kuulizia gharama ya safari, inatakiwa ujue lazima uwe na passport ya kusafiria. Yaani hiyo ndo safari, ndo kitu cha kwanza, au tutasema huo ndo usafiri. Kwanza kabisa lazima uwe na passport ya kusafiria. Baada ya kukamilisha kuwa na passport, utahitajika kuwa na nini? Stay tuned hapo. Sasa nikuambie nini na nini inahitajika. Ukishakuwa na passport, kitu cha kwanza kabisa unataka uwe na pesa kama unataka kuja Dubai. Kwa sababu huko nyuma nishazungumzia sana kati ya Dubai na Omani, jinsi utofauti wake ulivyo. Kwa leo nataka nibezi moja kwa moja, kama unataka kuja Dubai, kitu cha kwanza kabisa unataka uwe na pesa. Pesa shingapi na kudadavulia. Chini pia nitawaambieni pesa shingapi. Lakini kwanza kabisa naanza na gharama za tiketi pamoja na visa pamoja na bed space. Dubai, bed space ni zile sehemu za kufikia watu ambao sio kufikia tu, wengine wanaishi. Unaweza ukakaa zako ukapata kazi ya kwenda na kurudi, ukakaa unaenda kazini unarudi. Lakini sehemu hizo nafikiri nishafahamisha kuhusu maisha ya Dubai na hizi bed space huko nyuma, sitaki kurudia. Kwa hapa kuna gharama ya ticket, visa na hiyo bed space ndio kitu ambacho nazungumzia.
Alafu tena hata si ati hata yeye mwenyewe ni kama haelewi kenye anataka. Unajua kuna mtu anakupea kazi lakini anajua kenye anataka.
Sasa naanza na ticket.
Eh? Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, usipotoka hivi
Ticket naekea kima cha chini ambacho hakipungui, lakini tiketi zinategemea na muda. Unaweza ukakata chini ya hapo, sio kwamba dada mimi nilikata tiketi 800,000.
Lakini hata kufanya kazi yeye alipata kufanya
Tiketi hazitabiriki kutokana na muda na kutokana unakata lini tiketi. Wewe unaosafiri kesho, ukikata leo tiketi bei haiwezi kufanana na mtu anayekata tiketi ya safari wiki ijayo.
sasa namaanisha aje? Sasa hii kutuma mizigo nini?
Hiyo ndio taratibu za ndege zilivyo. Kwa hiyo mimi nimeweka maximum au niseme minimum tiketi ni 1,200,000. Na kumbuka utakapokuja Dubai lazima uje na visa ya matembezi. Kama umekuja na visa ya matembezi, kama umekuja na visa ya mwaliko, lazima uwe na tiketi mbili ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ndio maana hela ya tiketi inakuwa hiyo, kwa sababu ile visa yako ikiisha, kama bado hujapata kazi, unabidi urudi. Utarudi vipi? Lazima urudi na tiketi yako ile ambayo ulikuja nayo. Kwa hiyo ndio maana airport ukifika, kitu cha kwanza utaulizwa una tiketi ya kwenda na kurudi?
Pana nini hata pia pana nini?
Lazima uwe na tiketi mbili.
Nikwambia Hong Kong kumejaa Tanzania.
Kwa hiyo ndio maana tiketi imekuja 1,200,000.
Biashara zao ni
Kitu cha pili, visa.
Sasa ukienda kama Hong Kong gari sita na
Visa kwa sasa hivi zinatoka za miezi miwili na mwezi mmoja. Visa sasa hivi zinatoka za miezi miwili na mwezi mmoja.
so unapata hizi maboksi zinaingia kwa maboksi wanazinunua hata anunui boksi anaenda kuuza ikiwa hivyo Tanzania.
Zamani zilikuwa zinatoka za miezi mitatu. Kwa hapa nitapeni bei ya visa ya miezi miwili kwa sababu sishauri mtu akate visa ya mwezi mmoja kutokana ni hatari sana.
Anaenda kuuza na unapata labda imepitisha miaka, imefanya nini, engine iko sawa, gearbox iko sawa, nini chassis body iko safi.
Kwa hiyo visa ya miezi miwili ni 600,000. Pia nimewekea maximum au minimum.
Fika huko anaitaka piga hela zake akipotea.
Yaani nakadiria, ukiwa na pesa hii ambayo unakadiria hapa unafanya safari bila shida.
Najua wengi sana. Lakini sasa ile hesabu zao zenye sijaielewa, mbona hawapeleki hizo gari kwa kitambo, wanaipeleka na container?
600,000. Miezi mingapi? Miezi miwili. Ukipata bahati unaweza ukapata cheap au ukapanda ya juu zaidi, lakini hiyo ni maximum 600,000.
Iko container ile kila mtu na mahesabu zake.
Tunakuja
Jaribu kuhoji kadhaa, hajai nijibu kenye nataka unijibu.
mbele ya bed space ni 350,000 kwa mwezi mmoja.
Hii gari inaingia kwa container hivyo ni
Kumbuka ukishalipa hiyo utapata wifi, utapata maji.
ndio tu itatolewa hizo vitu ndani, ijaze mizigo ndani.
Utakaa kula kujitegemea. Kwa ni kama 350,000 ukichange pesa yako kwenda Tanzania.
Yaani kwetu sasa hiyo kupeleka
Kwa nilipiga hapa mahesabu nikaja kupiga kwa gharama zote za mtu anayetaka kusafiri ni 2.5 milioni.
hiyo gari hii kuja hivi nimesema kuna meli ya gari. Janja
Ukiwa nayo hiyo Dubai unafika. Hapo sijaweka pesa ya commission kwa sababu huku kazi zinauzwa, lakini hiyo pia nilishazungumzia huko nyuma, sitaki sana kuzungumzia, lakini kwanza ili ufike lazima uwe na 2.5 milioni.
sasa hapo utasumbua sasa hapo KRA itakuwa sasa tuseme for example gari ndio imetangulia mbele, ndio kwa container
Nafikiri hapo nimeeleweka, mmenielewa na nimeokoa sana yale maswali ambayo mnaniuliza. Na hapo sitaji tena comment ya kuulizwa gharama.
kama ni Nissan nasema mtafungue sana lakini wewe ukilipa TBM ulilipia hiyo gari yote, hii mzigo mimi naweka ndani ni yangu.
Baada ya kuangalia hii video, mtu ukiniuliza nitakutumia linki uangalie hii video. Lakini pia mwisho usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Sasa hiyo ndio KRA inakataa.
Msiskip matangazo, ndo kilio changu.
Na mimi sasa inakuwa kwa hii gari ndani, hata than kulipiwa yenye imelipiwa hapo, bado iko ndani nyingine.
Mimi natoa elimu hii bure, wewe naomba unipe support kwa kusubscribe na kuangalia tu ya matangazo. Play tangazo kama upendi toka, ukirudi utakuta kipindi kinaendelea.
Hata ingefika port hiyo gari kutolewa hapo lake na bado ni issue.
Naomba niwaache. Ramadhani Karim. Bye bye.